Sasa watu gani ambao wanakuzunguka? Unajifunza kutoka kwa nani? Umezungukwa na watu gani? Kwa sababu you become a product of the people you surround yourself with. Unakuwa ni zao la watu ambao unazungukwa nao kila siku. Kwa ni muhimu sana kuweza kuwa na watu sahihi katika maisha yako wanaokuzunguka ili uweze kuwa na mtazamo chanya katika maisha yako, kwa sababu mtu aliyefanikiwa ni rahisi sana kukuambukiza wewe mafanikio, na mtu ambaye amefeli ni rahisi sana kuambukiza wewe kufeli. Kwa mtazamo wako wa kufanikiwa utatokana na kama unazungukwa na watu waliofanikiwa, na mtazamo wako wa kufeli ni pale unapozungukwa na watu waliofeli. Tazama sana katika Afrika na kwa ujumla. Sasa hivi unaweza kuona vijana wengi sana wamewekeza muda wao mwingi sana kusikiliza au kutazama vitu katika Instagram. Lakini katika utafiti wangu ambao nimeufanya, nimegundua ukikaa sana Instagram, akili yako inakuwa kama mtu wa Instagram. Unakuwa ni mtu ambaye muda wote ni mtu wa kuongea majungu, kuongea upuuzi ambao kimsingi haukujengi sana. Lakini mimi kwa upande wangu, katika upande wa utandawazi, kitu ambacho nakitumia sana na kimekuwa kinisaidia sana kwenye kujenga na kuweza kujifunza mambo mengine ambayo pengine katika mazingira niliyopo hayapo ni YouTube. Nikiingia YouTube ninaweza kutype jambo lolote ambalo nataka kujifunza, nataka kulisikiliza kutoka kwa mtu yoyote ambaye kafanikiwa na nikajifunza. Kwa vitu ambavyo unazunguka navyo katika maisha, watu wanao katika maisha nao, katika maisha wanayoishi, wana nafasi kubwa sana ya kujenga mtazamo wako katika maisha. As a matter of fact, tangu nimeanza kusikiliza YouTube, kusikiliza watu mbalimbali wafanikiwa, kuna watu watatu ambao wananivutia sana binafsi. Namsikiliza sana Jack Ma, namsikiliza sana Steve Jobs, namsikiliza sana Elon Musk. Hawa watu ukiwasikiliza, unaona kabisa namna ambavyo wanafikiri katika maisha yao ndio kitu pekee ambacho kimewafanya sana wao waweze kufanikiwa. So nimeweza pia na mimi mwenyewe kubadilika na kubadilisha namna ya kufikiri na kuyatazama maisha, na hii inanisaidia sana kuona kabisa kwamba mimi naweza kufanya vitu in a global perspective, naweza kufanya vitu katika mtazamo wa kidunia, kwa sababu sasa hivi akili yangu inatazama mambo katika dunia. So ni very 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 important kwako wewe kijana mwenzangu kuweza kuzungukwa na watu ambao wana mawazo chanya ili kuweza kutengeneza mtazamo chanya. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana kwako wewe ili ufanikiwe, ili uweze kuwa na mtazamo chanya, unahitaji kuweza kutambua madhaifu yako na mazuri yako. You must discover your character. Tabia yako ina sehemu kubwa sana kwenye kufanya wewe ufanikiwe au usifanikiwe. Sasa unapotambua zile weakness zako na zile strength zako, unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutambua ni mambo gani ambayo wewe unaweza kuyatumia kama tool ya wewe kuweza kufanya vizuri. Lakini wakati huo huo utatambua ni mambo gani ambayo wewe utapaswa kujifunza kuya control, kwa sababu ni udhaifu wako ambao ukiuachilia utaweza kufanya kwamba utakuzuia wewe kufika kule ambako unataka kufika. Kwa mtu anapokuwa na anapotambua madhaifu yake, ni rahisi hata pale anapopokea ushauri ataupokea ushauri katika mtazamo chanya, na ushauri sio jambo baya. Lakini unaposhindwa kujambua kwamba mimi ili eneo nina udhaifu, hata unapopewa ushauri pia hutaweza kupokea vema. So ni vema sana mtu atambue ule udhaifu wake na ule uimara wake, na aweze kufanyia kazi kuboresha zaidi yale mazuri alionayo na kuweza kucultivate na kupunguza yale madhaifu alionayo ili aweze kufika mbali zaidi katika maisha yake. Jambo la tano, seek knowledge. Hili ni jambo ambalo nafikiri limekuwa ni jambo lililobadilisha maisha yangu kwa asilimia 100, kwa sababu tangu nilipofundishwa, nilipopewa verse na Mungu kwamba watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, nikagundua kwamba kumbe umasikini na maradhi na matatizo yote ambayo tunayo katika dunia hii, kitu kikubwa ambacho ni source kubwa ya haya mambo ni maarifa. Kwa ilinifundisha kwamba kama sitakuwa na maarifa, sihitaji kuanza kuhofu na kuanza kulia, kwa nini ni masikini, kwa nini mimi sijafanikiwa, kwa nini Ulaya wako hivi, kwa nini wako vile, kwa sababu wao wamefanikiwa si kwa sababu si binadamu kama sisi, wamefanikiwa kwa sababu ya maarifa, ambapo kama wao wameweza kutafuta maarifa, hata wewe unaweza kutafuta maarifa.
Na kama wewe unatafuta maarifa, hata wewe unaweza kufanikiwa kuliko hata wao. Sasa maarifa unaweza kuyatafutaje? Maarifa unatafuta kwa kujifunza. Kujifunza kwa namna mbalimbali. Utajifunza kwa kusikiliza, kwa kusoma vitabu, utajifunza kwa kukaa darasani, utajifunza kwa kusikiliza watu waliofanikiwa, utajifunza kwa kuexperience, kwa kufanya jambo na kupata uzoefu. As a matter of fact, kufeli ni sehemu muhimu sana ya kujifunza ili kuweza kupata maarifa ya kujua kwamba kufaulu kunatakiwa kuweje. So kila jambo ambalo unalifanya katika maisha yako usilifanye kwa wepesi, ulifanye na ulipe thamani kubwa, kwa sababu lina sehemu kubwa sana ya kutengeneza maisha yako ya kesho, kwa sababu linatengeneza sehemu muhimu ya maarifa ambayo unaweza kuyapata. Kwa hiyo katika maisha ya kijana yeyote au mwanadamu yeyote atakufanikiwa au ili afanikiwe, lazima kwanza akili yake iweze kupokea maarifa sahihi. Lazima akili yake iweze kujua vitu sahihi kwa experience, kwa kujifunza kwa njia mbalimbali. Kwa ninakushauri na nitakwambia na ninazidi kukwambia kwamba ili uweze kufanikiwa na uweze kuwa na mtazamo chanya wenye mafanikio, unahitaji maarifa. Jambo la sita ni lazima sana ili ufanikiwe, lazima uungane na ujiunganishe na Mungu, kwa sababu wewe ni bidhaa, ni bidhaa ambayo imetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo aliyeweza kudesign bidhaa ndio anayejua vizuri hii bidhaa inatakiwa kufanya kazi ipi na inatakiwa kufanya kazi kwa namna ipi. Sasa unapokuwa connected na source, unapokuwa connected na Mungu, mimi Mungu ndiye naita source. Unapokuwa connected na Mungu, manake sasa Mungu anaanza kukutengeneza, anaanza kukuelekeza, anaanza kukunyoshea ile njia ambayo wewe ulikuwa unataka kufanikiwa. So mtazamo wako ukiwa upo sawa sawa na mtazamo wa Mungu, haiwezekani na haitawezekana wewe kushindwa na kufeli. Kwa faida ya wewe kuconnect na source, maana yake unataka mtazamo wako ufanane na source, ufanane na purpose ya creation, kwa sababu pasipo kujua purpose yako ya kuumbwa ni vigumu sana kuwa na mtazamo chanya. In fact, kila jambo linalokuja mbele yako utatamani kulifanya. Kila jambo linalokuja mbele yako utadhani kwamba ni fursa. Kumbe mambo mengine inaweza ni fursa kwa mtu mwingine, lakini sio fursa kwako. Na kuna jambo ambalo ni fursa kwako, lakini sio fursa kwa mtu mwingine. Kwa unapokuwa connected na source, ni rahisi sana wewe kutambua what's your gift, kutambua Mungu ameweka karama gani ndani yako. Ni rahisi sana wewe kutambua what's your purpose. Na unapojua purpose yako, unakuwa umeshaweza kumaliza kazi, ndipo utaweza kujua how to create your vision. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni hoja kubwa sana kwa mtu yeyote atakayekuwa na mtazamo chanya na kufanikiwa kwamba lazima a connect na source. Without the source you never discover the greatness within you. Wakati mwingine unajiona wewe ni mdogo, lakini when God look at you, he looks so different. Kwa unapokuwa umekuwa connected na source yako, manake utaweza kufika katika ile potential ambayo hata wewe mwenyewe huioni. So it's very very important kwa mtu yoyote ambaye anakuwa na mtazamo chanya na kufanikiwa kuweza kujiunganisha na source yake. Na hoja nyingine ambayo ni ya muhimu sana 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 sana, lazima uwe na imani kuu kuhusu wewe mwenyewe. You must have a strong belief about yourself. Kufanikiwa sio kitu ambacho kinakuja tu kwa siku moja, sio kitu ambacho unalala na kuamka ukajikuta umefanikiwa. Sio muujiza, ni jambo ambalo linahitaji kwenda kwa muda mrefu. Kuna changamoto mbalimbali sana katika njia ya mafanikio, na ndio maana wanaofanikiwa ni wachache, kwa sababu watu ambao wanafanikiwa ni watu pekee ambao wanaamini katika wao, wana imani sana na vile Mungu alivyowafanya. Na mafanikio yote makubwa duniani yanakuja pale unapokutana na changamoto kubwa. Sasa changamoto kubwa yoyote huwezi kaishinda kama huna imani ndani yako. If you don't believe in yourself, the sense of success, the sense of positivity is almost a nightmare. Ni jambo ambalo ni kama vile haliwezekani. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe unapotaka kufanikiwa uwe na ile sense of self belief, kuamini kwamba wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mmiliki. In fact, ukitaka kujua kwamba wewe unapaswa kuwa na mtazamo chanya, soma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Pale unaona kabisa Mungu alikuumba kwa ajili ya kuwa nani. Kwa kila siku unapotaka kujua kwamba kwa nini hujiamini, soma huu mstari. Remind yourself kwamba Mungu alikuumba wewe ili uwe mtu gani katika hii dunia. The source, the reason behind creation. Kwa nini Mungu alikuumba wewe? So when you believe And when you discover the reason for your creation, you'll always believe that you're a great person. Kwa hata utapo encounter challenges, changamoto hazitakuambia wewe ni mtu mdogo, kwa sababu changamoto hazibadilishi ukweli kwamba Mungu amekufanya wewe kuwa mtu mkubwa, amekufanya wewe umiliki, amekufanya wewe utawale. Kwa utatafuta kila kinachowezekana kufikia katika ile destiny yako ambayo Mungu amekuandalia. So it's very important to have a self belief. People believe in God but they don't believe in themselves. Lakini tazama Mungu anapokuambia, amekuambia amekuumba kwa sura na mtazamo wake. You are created by the image and the likeness of God. Kama wewe unamwamini Mungu, unapaswa kujiamini wewe, kwa sababu wewe ni sura na mfano wa Mungu. Kwa unachohitaji katika maisha yako ili kufanikiwa, lazima ujiamini. Na namna pekee utaweza kujiamini ni pale unapotambua wewe Mungu alikuumba kuwa nani. Mungu alikuumba umiliki, utawale. Kwa unapojua kwamba wewe ni mtawala, hutaweza kuzuiliwa na changamoto unazoona mbele yako. Unapojua kwamba wewe ni mmiliki, hutaweza kuzuiliwa na changamoto unazoona mbele yako. In fact, unachokifanya ni kuhakikisha kwamba unathibitisha kwamba wewe ni mmiliki kwa kupambana na kuhakikisha kile ambacho ulipaswa kumiliki unakimiliki katika maisha yako. Kwa hilo ndio jambo ambalo mimi naweza kukuambia kama jambo la muhimu na la mwisho kwako wewe ambaye unataka kuwa na mtazamo ambao ni chanya na wenye kufanya wewe uweze kufanikiwa sana. Kama umependa na umevutiwa na kipindi hiki, ningekushauri usubscribe kwenye akaunti yangu YouTube, na unaweza ukaclick hiyo button ya kengele hapo juu kwa ajili ya notification kwa video zingine ambazo zinakuja, na si mbaya pia ukiweza kulike kwa ajili ya kuweza kuniambia kwamba uko pamoja nami. Na kushukuru na kukaribisha tena kwa ajili ya kipindi kingine kinachofuata ambacho naamini pia kitakuwa ni kipindi kizuri sana cha kuweza kubadilisha na kuweza kufanya wewe ukafikie hatima maisha yako. Asante na kwaheri.